Hayo yameelezwa katika mafunzo maalum yanayolenga kuongeza uwezo wao katika biashara, masoko na udhibiti wa ubora, mafunzo yaliyoratibiwa na Rikolto kupitia mradi wa YEFFA kushirikiana na TASUPA pamoja na FIT, yakikusanya wadau mbalimbali vijana wakiwemo wakulima, wakusanyaji, wasindikaji na wachakataji, kama anavyofafanua mratibu wa miradi kutoka Rikolto, Bwana Shukuru Tweve.
Tumeona umuhimu wa kuweza kutoa mafunzo haya kwa sababu vijana wengi wanajihusisha na hii biashara, lakini elimu juu ya biashara yenyewe imekuwa ni changamoto. Lakini la pili, swala zima la ubora katika usimamizi wa viwanda vyao, viwanda vya kusindika alizeti imekuwa ni changamoto. Vijana wengi hawajui unapotaka kuanzisha kiwanda cha kusindika alizeti unatakiwa uandae vitu gani, unatakiwa uzingatie ubora gani, na kuna vitu gani ambavyo unatakiwa viwe vya lazima wakati wa uanzishaji wa hicho kiwanda.
Kwa upande wa TASUPA, Salma Mtoi ambaye ni mtaalamu wa chakula anasisitiza kuwa mafunzo hayo yatawasaidia wajasiriamali kuboresha ubora wa bidhaa tangu hatua za uzalishaji shambani hadi kwa walaji.
Hii yote tumeifanya kwa sababu lengo letu ni kulinda walaji, hasa walaji wa mafuta ya alizeti ambao wanapatikana mtaani. Katika jiji la Mbeya, ukizunguka katika mitaa mingi, watu hawajui njia bora za utunzaji wa mafuta ya alizeti. Pia wasindikaji wana uelewa mdogo kuhusu swala zima la ubora na mambo yote kuhusu ubora wa mafuta ya alizeti. Kwa hiyo sisi TASUPA kushirikiana na Rikolto chini ya mradi wa YEFFA tumekuja kuwapa elimu hiyo, na tunashukuru sana, mwitikio umekuwa mzuri, washiriki wamefurahi, wamepokea mafunzo vizuri na wapo tayari kubadilika.
Akizungumza kanuni hizo, Ladislaus Ikombe, mkurugenzi wa Food Formation Tanzania ambaye ni mkufunzi katika mafunzo hayo, anasema ni vyema wajasiriamali kuzingatia nguzo muhimu ili kunufaisha uzalishaji wenye viwango bora, kulinda usalama wa walaji na kuimarisha ubora wa bidhaa zao.
Sehemu gani kiwanda kiwepo, kiwanda kiwekwe wapi. Lakini cha pili tunachokiangalia ni kwamba tuangalie ule mchakato, mtiririko wa uzalishaji wote kwa kuzingatia ile taratibu zote. Na tatu, huwa tunataka msindikaji au mjasiriamali azingatie kuangalia masuala ya wafanyakazi au wahusika wa kiwanda. Na nne, huwa tunataka aangalie ule mchakato. Na tano, huwa tunaangalia bidhaa yenyewe inatakiwa iweje.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wameeleza kuwa elimu walioipata imewapa uwezo mpya wa kuelewa masoko, kuboresha usalama wa chakula na kuongeza thamani ya zao la alizeti.
Mafunzo haya yametujenga na kutufundisha umuhimu wa kuzalisha chakula bora na salama kwa mtumiaji.
Na pia tumepata kujua serikali inaingia gharama kubwa sana kuagiza mafuta kutoka nje, kwa sababu watu wengi ambao tuko Tanzania tunazalisha mafuta ambayo sio bora, ambayo hayawezi yakaingia kwenye soko la kuishindani.
Mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.